The only sober CS naona kwa serikali ya Mr. William Samoei Ruto ni moja, Professor Kithure Kindiki. The rest zero, quacks. William Ruto hauna CS. Wale CS wote uko nao ni maquacks, hawajui anything, they don't know their work, they don't know their role. So I am telling you, Mr. William Samoei Ruto, your government will continue failing as long as you have those CSs. And you know that si eti Wakenya wako nini, wajanyamaza. Sisi tuko rada mbaya, tunakuangalia, tunaangalia steps zenye unafanya day and night. Alafu niulize tu kitu ingine. People, when they went to the ballot August last year to vote for the president, walikuwa wanachagua president wa Afrika ama walikuwa wanachagua president wa Wakenya? Because Mr. William Ruto, you have been going everywhere in the world. Saa hizi tumeona hadi umeona kaburi ya Yesu, umekuwa kwa the wall of Jericho, sijui umekuwa kwa Wailing Wall, sijui umekuwa wapi. Saa hizi I think unatafuta mifupa ya Yesu Kristo. Mr. William Ruto, stop going around the world. Stay in your country, deliver the promises you delivered to Mama Mboga, to hustlers, to Kenyans. Acha kutudanganya, acha kushinda umezunguka zunguka. Wakenya hawakukuchagua uende ukazunguke dunia mzima, uende ukasema, "Oh, Africa issues, Africa issues." We are Kenyans and we are suffering and we are struggling and we are demanding for our rights. And you're the person who is there, you should be creating solutions and solving our problems, si kuzunguka na dunia. Wewe mwenyewe mwenye unazunguka zunguka zunguka, William Ruto, umeona last week youth wamekuwa pale Embakasi for that just 350 vacancies zenye mmeannounce, wali turn up more than 20,000 youths. Wale youths ambao walipata hizo kazi, I don't think, and please forgive me if I'm talking the wrong issue, the wrong thing, I don't think hawa vijana ambao walipata hizo kazi hata waling'ang'ania. Wazazi wao walilipa corruption na milango za nyuma wakapata. Ilhali 20,000 of youths walipanga line kupata job. What I'm asking Mr. William Samoei Ruto, after those 350 got jobs, did you ask yourself, hao vijana wengine walienda wapi? Why are not giving youths jobs? Why are you not creating solution to the youths? Mr. William Ruto, acha kuzunguka, vijana wanahitaji kazi. Kaa nchi yako, tuteseke pamoja, kama hivyo ndivyo umeamua. Na mimi nataka kuaddress ma supporters wa Azimio. Mimi nataka kuambia mkae watulivu, msiumie sana. Najua maisha ni ngumu, especially bodaboda guys ambao walisupport Raila Odinga. Saa hii mngekuwa mnangoja baba na mama, baba care, yani nini, serikali ya baba na mama ingekuwa inakupea 6000 per month. Raila had solutions to this country, but mlidanganywa. Mimi nitawaambia tu mvumilie na situation yenu hivyo hivyo, Mungu siku moja atakuja kutusaidia. Lakini supporters wa UDA, you went ahead to vote me for Mr. William Ruto because you are punishing Uhuru Muigai Kenyatta, who is a billionaire. I'm asking, who is struggling today? Who is suffering today? Si wewe, si wewe mama mboga, si wewe mtu wa bodaboda, si wewe mtu wa mkokoteni. What I'm telling you, the next time utasimama kwa ballot paper, tumia akili yako. And I want to talk to Mount Kenya people. You vote with emotion and you end up putting this country into a very serious trouble. Angalia ile combination mlituletea, Gachagua, Gachagua and William Ruto. Now Kenyans are suffering because of Mount Kenya. Mlituchagulia kina nani? Watu wa Mount Kenya, mkienda kuchaguana, know that you are the most hardworking, you are the most cooperative people in this country, you are the biggest importers. And when you vote for the wrong government, you end up suffering most. Nyinyi ndo mnatesekanga na mnaumia zaidi. So mkienda kwa ballot, msichaguane na emotion. Endeni pale mkijua ni kiongozi mnachagua. And generally Kenyans, when you are voting, don't vote because somebody ako party A ama party B, ama mtu ametoka tribe A to tribe B. Vote for that person. Angalia capability. Is that person able to solve your problem? Is this person capable of solving issues? Mimi last year tuliwaambia vizuri sana, Ruto is not capable of solving any issue. Now we are struggling all.